Mchana na uradi wa kutembea tembea kwetu Kariakoo, lakini siku ya hadhara ile siku ya samai lazima nije kula ubwabwa. Mchana tunatoa ubwabwa kwa wageni, mwakani msivizie hii kwa wageni Watanga sio yenu, yenu nyie kesho. Sasa na mimi na uradi wa kuja kula mchana. Kaingia juu, shekhe nimemkuta kajifungia. Kasema shekhe, nini tena kajifungia? Nilipotoka nje kwanza, kabla wakati naingia, nikaona dalili kubwa ya mawingu na mvua ilishanyesha Kariakoo. Mwenzangu mmoja katika watu wangu akasema, da, sharibika, mvua hizi itakuwaje sasa jioni? Nikamwambia hainyeshi, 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 haitanyesha. Sasa hivi ananiambia pale, ulijuaje? Nikapata kwambia siku nyingine. Unamuona Sheikh Uwesu, mwangalie hivyo hivyo. Kaikimbiza washamsi wa duha, anajua mwenyewe tena, anajua mwenyewe. Jamani, kesho hadhara yetu ya Zafa inaanzia pale Madrasa Mgaya, karibu na klabu ya ile klabu yetu ile, si tunajua inapita pale. Mje kwa wingi, tustawishe, tuonyeshe Zafa, sawa eh? Na itakuwa live kupitia hivi vituo vyote, lakini na mimi nitapeleka Manara TV, itarusha live, mcheze sana. Kesho mtakuwa live, dunia nzima inawaona eh? Sawa itazunguka, itakuja mitaa ya ikitoka naingia Twiga. Hebu subirini kwanza, watu wanasikia tangazo la maana. Subirini, subirini, subirini bwana. Nyie vipi? Mimi naongea bado mnagaogopwa. Wewe vipi wewe? Tunaenda kukatia mtaa Twiga. Inakatia mtaa Twiga. Ikikatia mtaa Twiga inakuja mpaka Kongo. Inapita Kongo, inakuja inaingia Kariakoo. Tunakwenda mpaka kwa Maalim Bahia pale, kwa almarhum Sheikh Ali bin Zaid. Tunapigiwa fata, tunazunguka Mzizima au Likoma, tunaingia hapa chuoni. Sasa inaishi live, itakuwa live jioni, na tunawaalika maulidi makubwa ya kesho. Kesho kubwa maulidi, karibuni sana, kila kitu kitakuwa vizuri. Sheikh Uwesu amenipa amri kama mwanafunzi wake, kama kijana wake, tumtolee salamu, tunawaalika, asanteni sana. Baada